Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji vipindi vyetu pendwa vya tiba, kama mnavyoona huu mti kwa sisi huku tunaita umunsabe au munkabe. Umeona huu hapa ambao una matibabu mengi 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 mno, lakini leo nimekusudia kukujuzeni jambo moja ambalo sana wanalipenda watu wengi, si wanawake si wanaume. Hilo jambo linapendwa na wengi sana. Umeona ni jambo la mapacha. Sawa? Wanawake wengi wanapenda wapate watoto mapacha. Pia hata baadhi ya wanaume wanapenda wake zao zae au wajifungue watoto mapacha. Sasa dawa yenyewe ndio hii hapa. Hii dawa ukiichimba kwa chini inakuwa na mizizi, pia inakuwa na viazi kwa chini. Umeona? Hii ukiichimba kwa chini inakuwa na mizizi pamoja na viazi. Sasa kinachotakikana wewe katika nani, ukishachimba utachukua nani tule tu viazi. Sawa? Kama unataka mapacha wawili utachukua tu viazi tuwili utachemsha, utakuwa nani, mwanamke atachemsha atakuwa anakunywa. Sawa? Kwa na kama anataka mapacha watatu anachukua tu viazi tutatu anachemsha, anakuwa anakunywa. Ni mjarabu sana, sio kidogo sana sana sana. Best kabisa kabisa. Umeona? Kwa hiyo sasa kwa mfano kama kipindi cha hatari, mjarabu sana sana sana. Kwa hiyo anachokifanya anachukua, anakuja kwenye mti anachimba, baada ya kuchimba anachukua vile viazi, kisha vile viazi ataangalia mapacha anayotaka, ima ni wawili au watatu au wanne, anaenda anachemsha, anakuwa anakunywa. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atapata ujauzito na mapacha, atapata mapacha hao aliyokusudia. Kama ni wawili amekusudia wawili, kama amekusudia watatu, kama amekusudia wanne, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atapata hao. Hii ndiyo dawa kwa ajili ya mapacha kwa wale walikuwa wakitatizika. Wengine walikuwa wananiuliza sana, wengine walikuwa wanataka dawa. Kwa hiyo nimekuelekezeni sasa, kazi kwenu.
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara, biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako?
Kwa wale wenye
Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 255715524 946 ama jumlisha 255 787 524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
kuhitaji mapacha, dawa yenyewe ndio hapa. Sisi tunaita umunkabe au umunsabe. Kwa tumieni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu yale makusudio yenu, Mwenyezi Mungu atakujibuni. Ambayo nyingine ndio hii hapa. Umeona? Hii hapa kama mnavyoiona. Umunkabe, umunsabe. Jarabu sana sana sana. Kwa kusudio langu ni hilo, kwa nimekusudia kujuzeni kunako hii dawa ya munsabe au munkabe kwa ajili ya mapacha. Kwa na kuwageni, tutaonana pia katika vipindi vijavyo. Lakini kabla sijakuwageni, ngoja nikufahamisheni na dawa nyingine. Umeona? Kuna hii dawa nyingine ambayo na yenyewe ni nzuri sana kwa matatizo mengi. Lakini mimi nitakuelezeni kwa tatizo moja. Dawa yenyewe hii hapa inakuwa inakaua ka njano kama mnavyoiona, ambayo ndio hiyo hapo, ndio hiyo hapo mpaka chini. Umeona? Ambayo ndio hapa, nyingine hii hapa. Umeona hapa ziko nyingi hapa. Umeona? Hizi hapa. Sawa? Hizi hapa bana. Ni hatari. Hii kwa wale wanaotaka, kwa mfano mwanamke unataka kumuomba pesa mume wako, labda unataka kununua kitu, basi unachukua mzizi, ukishachukua mzizi unaweka chini ya ulimi, ukishaweka chini ya ulimi basi unaongea naye. Ukishaongea naye, inaitwa kauli moja. Kauli moja. Hebu Mume wangu, nilikuwa naomba unipe pesa kwa ajili labda ya kununua nguo ima ya sikukuu au nguo ya watoto au nguo, au nataka kununua kabati au nataka kununua kitu fulani. Umeona? Hii hapa hii. Inaitwa kauli moja kweli. Mjarabu. Ngoja nani ning'oe. Umeona? Ili muione hii kauli moja. Umeona mizizi yake inavyokuwa? Hiyo ndio mizizi inavyokuwa hii. Hii ya kauli moja. Imekataa. Umeona? Kwa hii tu mizizi hii niliyoichukua inatosha. Kwa kama mche kamoja ka. Hii hapa. Kwa na kata kamzizi kamoja tu nakatia mdomoni, mtu unamdai deni, hataki kukulipa. Wewe kata kamzizi, mpigie simu. Kisha mpigia simu simsalimie mpaka yeye mwenyewe akusalimie. Kisha kusalimia ndio meza mate. Kisha meza mate, halafu ongea naye, mwambie kuhusu deni lako. Hata kulipa wala usiwe na shaka. Hii ndio kauli moja. Kwa kufikia hapa ni kwa geni wa bilahi taufiki wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.